Demu wa TikTok naye, lakini Mato pia naye babe.
Sasa wewe hujui, wewe umeona hiyo video yenye wameshoot hiyo wakidance dance hivi sijui eti hiyo ya Kijaluo.
Unajua mimi nilikuwa naona na huyu kijana unajua anahitaji advice.
Advice.
Babe, usiwahi kwa hivyo.
Advice gani? Hao watu wanapendana tu ya ukweli.
Hakuna.
Ni venye wewe ndio wewe saa zingine unaleta hapa kisirani lakini
Hakuna. Hakuna una nini pesa ndio anataka pale bwana.
Na wewe mimi hata nakupenda, hata saa zingine watu wanasemanga eti ni pesa nataka.
Unajua mimi niliona hiyo video.
Uliona?
Halafu unajua Mato anafanya vibaya. Wakienda mahali, alafu juzi unajua Mato sijui anaona ni kama ataachwa, anafuata tu hivi, anaona kifungua demu wa TikTok ameshika hivi kifunguo.
Ndio huyo anamfuata, alafu apate demu ya TikTok ndio yeye amevaa hapo hivyo kitu kingine kanakaa kafupi hivi. Matana changanyikiwanga kabisa.
Ah, watu pia anakuwa na shida.
Si unawajua tu venye wanakaa.
Anaoni nini bana unanifungua fungua?
Bebu nini?
Ah, rurayo.
Hey.
Ni nini?
Dakika kidogo tuko sawa, dakika kidogo uko
Na sasa upige story ukiwa ni nini unashikashika unanifungua fungua.
Si tunaongea vile demu wa TikTok wana.
Ah,
Si unajua napendananga tu ya ukweli.
ah, wewe acha mambo yako bana. Ah, nimekuona sasa.
Bebu acha mchezo.
Okay.
Sasa unakaa hivi ndio ubebe pesa zako juu umepata salary, si ndio? Uende kula na watu wengine.
Oh, kumbe ni pesa zangu na target. Ah, ni pesa zangu na target.
Si pesa zako. Mimi si ni bibi yako.
Tarehe 16, tarehe 20, tarehe 25 au ni funguangi unanifungua saa hii tarehe 2 umetaka kunifungua.
Sikufunguangi na nilikufunga hata viatu juzi ama umesahau?
Umenifungia viatu ni nini wewe? Acha kuachana na mimi bwana.
Hebu acha. Hebu acha zako.
Tarehe 2 wakati unajua mshahara inaelekea kuingia unaanza kuniromance.
Unaongelea hapa kina Mato venye wanapendana na wewe.
Ah, wewe acha bana.
Kisirani imejaa na unaona wivu.
Wewe unanijalingi hata kwa nyumba.
Ah, babe, si unajua.
No. Ah, ndio.
Sasa unataka pesa yako uende kule na watu wengine, lakini mimi mwenye nakupikia na kufulia na kufanyia everything yenye unataka.
Wakati unashinanga umelala umeangalia kwa ukuta, unaonanga huyu mtu ako na nini? Ama unadhani niko na mdomo moja? Mimi niko na mdomo moja.
Sasa uelewe tu mwana.
Niolelewe vitu gani nakanaze bwana, acha kunishikashika.
Unakaanga aje saa zingine? Tuko dakika kidogo tuko vizuri, dakika kidogo tuko.
Nakaa aje? Eh, leo lazima nikae hivi juu ya mshahara.
Shida yako inakuwa
Mimi nalinda mshahara bwana.
Sasa unataka kwenda kukula mshahara na watu wengine na mimi mwenye nafanyia kila kitu kwa nyumba hapo.
Wewe wacha bwana. Wewe bwana, mimi wakati huwa nahitaji comfort yako, wewe usinipeangi comfort bwana. Ai.
Pesa yenye nimeweka nails, kumbuka nimekopa. Ukaniambia utalipa. Si unipe basi.
Nails ziliwekwa kwangu ama kwako? Mimi mwenyewe niko na vidole hata za kuweka nails.
Wewe ni msichana, wewe ni mwana kijana.
Mimi niteseke pale kwa ofisi nasomewa na director na manager. Badala nirudi hata jioni ni comfort, unakuja hapa saa hii ndio unataka kunifungua fungua. Ah ah, wachana na mimi bwana.
Babe, nakupenda. Ni Si unajua tu, hebu vaa vizuri.
Unanipenda vitu gani?
Si unajua tu mimi ni wako. Ni nini unajifanya fanya?
Haya sawa, masaji ukimaliza uende, wacha. Ah, wewe wacha bwana. Wacha mambo yako bwana.
Funga zipu basi.
Wacha nitajifungia, wacha mambo yako sawa.
Hii ni pesa yenye unajifanya fanya nayo hivi? Ni pesa ndio yenye unajifanya mkali hivyo?
Haya.
Unataka kwenda kula na kina nani?
Wewe ni pesa ndio inafanya unaguzaguza hivyo.
Mimi niko kwa nyumba na kufanyia kila kitu.
No, ni pesa.
Hadi hizi nguo zenye umevaa na kuoshea na kupigia pasi. Lakini unakaa hapa hivi mkali.
Nikifunga
Kwa nini?
Lazima nikuwe mkali. Juu hata wewe huwa unijali.
Sawa, kaa kula nazo, enda kwa wenye wanakujali.
Eh, sawa. Eh, kaa kwa nyumba uvumilie vile wewe unavumilia. So wewe unakataa pia mimi kuniromance na kunipea time yangu. So sasa hii nimekuja hapa ni natulia, unakuja kuniguzaguza, unaguzia nani? Hai.